Langu tu ni kukuuliza wewe, pengine katika hii swala ya Ijumaa ni jambo gani ambalo kwamba linakukereketa unataka uweze kushare pamoja na Waislamu hii siku ya Ijumaa, sehemu gani ambayo kwamba unataka kuifahamu vizuri au na wewe pia kuisisitiza ili Waislamu waweze kujifundisha wafaidike pamoja na sisi.
Naam, shukrani Sheikh Mwakidudu. Mimi kwa kweli kwanza nimefarijika na kupata faida zile hadithi ambazo umeziweka wazi, lakini ila tu kuna swali ambalo ningependa liweke bayana kwa faida kwangu mimi, kwako na kwa Waislamu wengine dunia nzima, ni kwamba tuangalie hizi swala za faradhi kuanzia alfajiri mpaka ishai.
Naam.
Hii alfajiri hasa ina raka mbili Sheikh, na raka mbili hizi ni kwamba unapofika pale, lakini imamu yeye amerukuu katika raka ya pili, ni kwamba mara nyingi huwa je, huyu si moja kwa moja atakuwa yeye anainuka kwa raka moja alipize iwe ashakamisha mbili swala alfajiri, Ina raka mbili.
Katika swala alfajiri, kwa sababu ina raka mbili.
Sasa tuende kwenye Ijumaa. Ijumaa nayo kwa mfano ukienda pale, lakini sasa imamu yuko raka ya pili na amerukuu. Je, katika hali hii kama amerukuu sawa pale kwamba wewe utakidhi ile raka moja ama utafanya vipi pale?
Oh, kwa hivyo unaulizia swala ni raka mbili, alfajiri ni raka mbili, Ijumaa ni raka mbili.
Naam.
Lakini alfajiri mfano nimekuja nimemdiriki imamu anainuka kutoka rukuu ya pili anaenda i'tidali.
Naam.
Yani bi maana raka ya mwisho.
Na raka ya mwisho.
Mimi nitahesabika kwamba mimi ni swali raka mbili kwa sababu nimekosa swala raka mbili na imam.
Naam.
Ile swala alfajiri, swala ya asubuhi tuseme. Lakini unauliza je, Ijumaa nayo ina raka mbili?
Naam.
Na je, nikiwahi rukuu ya pili, nimeikosa rukuu ya pili, Imamu anaenda itidali na mimi Allahu Akbar.
Naam. Naam. Naam.
Je, na mimi swali raka mbili kama alfajiri?
Naam.
Kwanza nataka tujue kwamba kuna hukumu tofauti hapa.
Naam.
Swala ya alfajiri, swala ya alfajiri ni tofauti na hii swala ya Ijumaa.
Naam. Naam, naam.
Swala ya Ijumaa imepewa raka mbili kwa sababu ya khutba.
Naam. Naam.
Ilikuwa ni adhuhuri, ni khutba.
Naam.
Alafu tukaswali raka mbili.
Naam.
Sasa hapa wewe ukipata raka mbili na imamu, utakuwa umeswali Ijumaa.
Naam. Naam.
Ukipata raka moja na imamu, utasimama uswali raka moja utimize raka moja.
Naam. Naam.
Lakini laiti utakuja mfano imamu yuko kwenye rukuu.
Naam.
Hapa.
Naam.
Umemaliza kutawadha, hata unakuja unafunga swala wewe, Allahu Akbar, imamu anainuka, sami Allahu liman hamida, na wale maamuma wote wakainuka.
Naam. Naam.
Wewe na wewe chambilecho kwa sababu ya kuchelewa, ukafunga swala.
Naam. Naam.
Utaambiwa hapa umekosa raka ya pili pia.
Raka ya pili, ya.
Sasa ulipokosa raka ya pili, ni kwamba wewe huswali raka mbili tena hapa.
Naam. Naam.
Hukumu ya Ijumaa tofauti na ya asubuhi.
Naam.
Utaswali raka nne hapa wewe.
Itakuwa ni adhuhuri sasa kwako.
Itakuwa wewe ni adhuhuri sasa, kwa sababu hapa lazima ndio tukabainisha zile fadhila za kuja mapema.
Okay. Naam.
Wewe umechelewa wewe.
Naam.
Sasa umechelewa kabisa mpaka Ijumaa, ile raka mbili kwako ile ofa imeondoka.
Naam.
Itabidi uswali raka nne kama adhuhuri.
Naam.
Kwa hivyo imamu akisema assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, wewe utainuka Allahu akbar.
Wakati umempata alikuwa ana itidali sasa pale Na okay.
Ana itidali. Kinyume, tufahamishe, kinyume cha kumpata yuko kwenye rukuu na wewe ukasema raka ya pili, ukasema Allahu akbar, ukampata hapa.
Raka ya pili. Ukampata hapa.
Na sisi tumesoma kwamba unadiriki rukuu wakati imamu yuko Unadiriki rakaa imamu yuko hapa, akiinuka ushamkosa.
Naam. Hapa. Naam.
Kwa hivyo utakapompata hapa, ukiinuka naye sami Allahu liman hamida, wewe utaswali rakaa mbili tu.
Naam. Kwa hivyo akipiga salamu imamu utakuwa sasa wewe
Ongeza raka moja. Wewe utaongeza raka moja kwa sababu umepata raka moja.
Oh.
Lakini kama utamkosa hapa, bi maana umekosa zile raka mbili kabisa, wewe utaswali adhuhuri, utaswali raka nne.
Okay, na sawia kwenye tahiyatu. Kwa hivyo ukimpata kwa amekaa tahiyatu wakati wa Ijumaa,
Umempata kwenye tahiyatu, bi maana umekosa rakaa wewe, itabidi uswali raka nne.
utainuka Na shukrani Sheikh Mwakidudu.
Haya yote yanakuja kwa sababu ya twende mapema tukawahi.
Shukrani kwa hiyo faida Sheikh Mwakidudu, na imani kwamba nimepata faida, wewe pia umepata faida.
Pengine kuna lingine?
Mimi tu ila tu ni kwamba msisitizo wangu ni kwamba hapo mimi sina swali kwa sababu hii inatosha na ni faida kwa Waislamu wote dunia nzima na si wenyewe ambao pia hapa tunaongea pia tumepata faida.
Naam.
Kwa kweli hapa hakuna cha kuongezea, ila mimi nasema kwa upande wangu kwamba inatosha faida.
Mimi naona tujiandae twende kwenye Ijumaa.
Naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa